Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Jo, nimepata bahati ya kuongeza mwaka mwingine tena. Happy birthday to me. Thank you Kings Music Records kwa upendo huu, hakika nimeenjoy. Asante kwa wote mnaonisupport na mlioniwish pia, asanteni sana. Akamtagi Rehema Visual Lab manager wa Keituga, kisha akamaliza hapa, let's start the new year. Hits ni nyingi sana 2024. Akamaliza na hashtag hisia kwenye beat. Hivyo ndivyo alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram producer MAFEELING. Of course ni producer ambaye anafanya kazi kwa ukaribu sana na Kings kama nilivyokueleza hapo awali, lakini sio official producer wa Kings Music Record, na ni mtu ambaye ametengeneza hits nyingi kwa mwaka 2023 ambazo zilitoka Kings, mojawapo ikiwa ni Lala ya B2K na Vanilla Music, lakini pia ni moja kati ya producer ambao walichangia kutengeneza hits ya Mnyama ambayo Alikiba alitoa mwaka uliopita. Pia ngoma ya Abdu Kiba na Yami amehusika. So angalia video the way ilivyokuwa birthday walivyomuisha Alikiba na familia ya Kings. Pia unaweza kunidondoshea comment yako hapo chini, lakini kubwa hakikisha una subscribe YouTube channel yetu Long Time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. So Kings Music Records na MAFEELING mambo yanazidi kunoga mwaka 2024. Tutegemee kupata hits nyingi sana kwa mujibu alivyomalizia mwenyewe MAFEELING. Amesema let's start the new year, akaandika hits ni nyingi sana 2024 na akamaliza na hashtag hisia kwenye beats, hiyo ikiwa ni kama slogan yake ambayo anaitumia kwa mwaka 2023. Lakini all in all, jambo ambalo nilipenda sana kwenye clip hii ni kwamba inaonekana love ni kubwa sana MAFEELING kwa Kings, wana love sana naye na wanafurahia kile ambacho wanakifanya kwa pamoja. Niwekee maoni yako hapo, umefeel vipi baada ya kuona video hii na umejisikiaje kusikia MAFEELING sio official producer wa Kings Music Record, lakini Alikiba anafuraha naye namna hii? Nikuombe tafadhali subscribe, usisahau kusubscribe, maana ndipo utakapokuwa pamoja nasi kupokea updates mbalimbali juu ya mambo yote ambayo yanazidi kutrendi mitandaoni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.